Msipende kwenda kuiataki Konde Gang pasipokuwa hata hamwangalii mtu kaenda kuwakilisha nchi. Hamwangalii Harmonize ndio mwakilishi wenu sasa hivi. Mnafanya nini? Kwa lile ni kosa. Sasa sisi tukimaliza ndio tunaonekana wabaya. Nataka niwaambie tu, ugomvi hakuna. Anatakiwa kila mmoja mheshimu mwenzie na kila mmoja afanye mambo yake, asimfuatie mwenzie. Ndio neno litakuja lile muungano, yani tuseme ile thamani ya kila mmoja itakuwepo na kila mmoja atamheshimu mwenzie. Lakini mimi mzee baba, ukidili na mimi kutaka kunishusha, mimi nitakuheshimu vipi? Sisi wengine sawa, tulikubali kipindi chetu kutoka Mwanza, kuna watu walitumia gharama kubwa sana tusisikike. Kuna watu walipeleka bahasha kwenye maredio na TV tusisikike, tusionekane. Tulikubali. Tulikuwa tunaenda kusemea wapi? Mtu tu anaamua kwa sababu yeye ni msanii na anaimba imba, anaamua bwana mimi nataka nisikike mimi tu, mimi sitaki kumuona mtu, zinaenda bahasha. Tulizimwa. Mashabiki hawajui, wanakuambia sasa mbona mtoi ngoma? Sio hatutoe ngoma, tuonee huruma. Kuna watu wanatumia bahasha kutumaliza sisi. Lakini tulikubali, kulikuwa hakuna kelele. Sasa leo dunia ishakuwa utandawazi. Ule utoto tena haupo. Ukifanya hivyo watu sasa wanakisanua. Kwa hiyo leo kila mtu afanye shughuli yake ili kila mtu amheshimu mwenzie.
Unataka kuniambia kuwa na unaungana na Baba Levo kwa sababu naye aliulizwa swali kuhusiana na kuwepo kwa ushirikiano baina ya wasanii wawili, akasema hapana, kila mtu apambanie upande wake. Huko upande wa Baba Levo, kila mtu apambane na hali yake.
Yule ameongea upuuzi. Ule ni upuuzi. Wakati watu wanataka kuwaweka watu sawa, usiongee kitu cha kipuuzi kama kile. Mimi mwenyewe binafsi natamani kuona, yani sio wawe sawa. Unajua kuna usawa ambao watu wengi hawajaelewa. Mimi nataka tu mpatano uwepo wa kuheshimiana. Alafu kikazi kila mtu afanye shughuli zake. Ushaelewa? Yaani kwamba tuipiganie Tanzania yetu. Tuitangaze Tanzania yetu kwa pamoja. Yule anaandika upuuzi. Huwezi kuandika tu kwamba eti kila mmoja afanye. Sasa wewe ni nani kwanza? Ulishaimba wimbo gani ambao mpaka watu wakakusikiliza wewe wakasema huyu ni fulani katoka? Wimbo gani? Kuna wengine wamekujua juzi. Watu wamekujua juzi kwa sababu ya kuongea ongea, lakini kwenye mziki wako hakuna mtu aliyekujua. Huna historia yoyote ya mziki. Tunakujua sisi wasanii wenzio sababu tukienda kwenye show tunakukuta. Lakini sasa hivi sababu unaongea ongea ndio unaonekana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Tengeneza maisha yako.
Baba Levo sasa wewe.
Atengeneze maisha yake, ajipange, angalia anajikwaa wapi, angalia anamsaidiaje bosi wake. Asimharibie bosi wake. Kwa sababu kuna vitu anaongea anazidi kumshindilia bosi wake, anamharibia. Huyo bosi wake katengeneza brand yake kwa gharama sana. Usichukue mtu roporopo anakuja kuropoka ropoka vitu ambavyo hata havieleweki, anakuharibia. Ya nini? Sasa mtu kama juzi anapewa barozi, anafika pale, baadaye azungumzie bidhaa ya kile kitu kama ni betting sijui nini na nini na nini, anaanza sasa kusema Hanstone. Hanstone, yani sasa mimi nikwambie Hanstone hajui tu alichokifanya. Kwanza nimeongea sijui na bosi, anasema kwamba alikuwa akirudi tu amtoe dogo, akatibua. Swala kumtoa lilikuwa alipo, usidanganye watu, kwa sababu dogo kakaa zaidi ya miaka 2, swala kumtoa lilikuwa halipo. Usidanganye watu na usidanganye zile media zilizokuja pale ukazidanganya, unaongea uongo. Na sasa hivi watu wawe makini sana na unapoalika media, unapenda kukurupuka kuongea vitu ambavyo havieleweki. Kuwa makini na unachokizungumza, usikurupuke kupotezea watu muda. Kwa hiyo unyanyasaji wa vijana, mnanyanyasa vijana, mnawaonea vijana, mnataka kuzima ndoto yani za kila kijana. Sasa unamsainishaje mtu maisha?
Kusainisha maisha ina maana gani?
Sasa hiyo si mpaka anakufa.
Ina maana atakuwa kwenye record label hiyo mpaka anakufa.
Na hata maiti wataenda wataidai. Si maisha. Unamsainishaje mtu maisha? Mtu akiwa na shida atakubali kusaini kwa sababu ana shida. Yoyote unayemjua wewe akiwa na shida yoyote, shida kitu kingine kiogope. Shida inakusababisha ufanye kitu afu baadaye unajuta, unajilaumu, unasema sawa. Sasa unapomsainisha maisha, nini maana yake? Ule ni utoto, unamharibia bosi wako. Bosi wako asingeweza kuongea hiyo kauli kwamba tumemsainisha maisha yule dogo, mwacha ajisumbue sumbue tu, hapa ndio kafika. Bosi akija atajua cha kufanya. Mfanyeje? Mnamsainisha maisha. Kwanza wamemchukua bwana mdogo anafanya vizuri. Walimchukua bwana mdogo kipindi ambacho Amefanya ngoma na Maua Sama, ngoma ilikuwa kali sana. Hiyo kote imefanya vizuri sana. Kachukuliwa ule dogo, kapigwa biti mpaka kwenda kufanya video ya nani, ya Mario ya Kibonge. Kwa nini? Haya sasa, haya hakwenda kufanya. Leo mmemwacha. Dogo kastuka kaona sasa hii nini? Kila siku naambiwa kesho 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 mwezi, kesho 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 mwezi, kesho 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 mwezi, mwaka, kesho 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 ndio nini? Mimi nimetoka tayari, watu washanijua, wanamjua watu Hanstone ni nani. Ilikuwa ni kutumia tu issue ndogo tu kwenda. Basi. Ya nini sasa haya mambo yote? Kwa sometimes watu tutumie akili, tusiwe tunakurupuka. Kwa sababu unapoenda kuzungumza jambo tumia busara. Haya, unaenda kusema eti Rich Mavoko anajihangaisha tu. Mavoko anajihangaisha, yani hata aruke vipi pale juu, sijui kuna mkataba juu, unakuhusu nini? Wewe ndio ulimsainisha? Wewe ni nani yani? Yaani wewe ni nani? Hadi useme kwamba Rich hata jihangaishe. Nikwambie, kabla ya wewe hata kuja mjini, Rich Mavoko ni mwanamuziki mzuri. Rich anafanya vizuri. Kwa hiyo kama kuna kitu mnamfanyia Rich, nyinyi ndio mseme kuna kitu mnamfanyia labda Rich asirudi kwenye game vizuri kama jinsi mimi ninavyomjua Rich Mavoko. Basi mimi naombeni kwa niaba ya Watanzania wote, tunaombeni sasa, kama kuna kitu Rich aliwakosea, mumsamee. Kama nyinyi kweli mnapenda maendeleo ya vijana wenzenu, mumsamee, mumwache afanye shughuli zake. Useme tu kuna kitu sijui kiko juu yake sijui nini. Sio kila mtu akulipe wewe pesa ndugu. Wewe uliwahi kulipa fadhila? Fadhila ilipi kwa pesa ndugu yangu. Na kama ulimpenda mwenzio muache. Kwani mimi nimesaidia watu wangapi? Mbona baadhi yao ndio hao mimi wananipigia kelele na mimi ndo niliwasaidia. Mbona mimi siongei chochote? Sizungumzie hata misaada yao, mimi nimewasaidia wapi? Mbona nimekaa kimya? Na nani ashawahi sasa kunilipa? Hata kuniwekea mafuta tu kwenye gari, nani aishawahi? Hata kusema H sasa hivi anarudi Mwanza basi nauli hii hapo. Hata mmoja mimi siye kumuona. Lakini tunakutana mjini, wengine wamevimba, wana mabodyguard wa nini, lakini mimi simple tu kwa sababu mimi naamini kipaji kinaheshimika dunia nzima. Msupport kijana mwenzio hawezi kufikia malengo yake kama wewe watu walivyokusupport. Usimkandamize kijana mwenzio akashindwa kutimiza ndoto zake. Kwa nini? Unamsainisha mtu maisha, afu mtu anaongea mbele ya media kabisa, afu anajiamini. Nini maana yake? Hata hizo barozi, hizi kampuni za ubarozi zinazompa ubarozi ziwe makini na maamuzi yao, kwa sababu unajua barozi ni mtu ambaye anaheshimika, ndio mfano wa bidhaa pia. Sasa awe makini, aende akazungumzie bidhaa, asizungumzie habari za kuwakandamiza watu. Hatutaki hivyo. Mimi kwa kifupi sipendi mtu anayemwonea mwenzie. Alafu kwenye maisha haya ambayo unajua mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini, unajua mwenzio katokea kwenye familia ya kimaskini kama wewe, unamkandamiza ili wewe? Kama alichojaliwa kukulipa ndicho hicho, basi malizana naye. Kelele za nini eti kwamba hawezi kufanya chochote? Ndio nini sasa? Kwa hiyo anazidi kumharibia ndugu yake. Amwache ndugu yake afanye mziki, amwache ndugu yake afanye mziki mzuri, amwache ndugu yake apambane na hili game kwa wakati huu. Asimharibie, atafute vya kuzungumza. Kama una cha kuzungumza kaa kimya. Ndio maana mimi wasipendi kuongea ongea vitu ambavyo sijui naongea nini. Huwa naongea kitu ambacho najua nazungumza nini. Hata nilivyoalika kipindi kile mimi napewa nakuwa barozi, niliongelea habari za ubarozi. Nikakaribisha maswali, nikauliza maswali ndio nikajibu. Usianze kurupuka fulani fulani kwenye nini? Kwa tuwe makini kwenye hivi vitu. Ndio maana nikasema hivi, huyo ndugu wasitafute mchawi kwenye Bongo Flava. Msanii yeyote anayekuwa na machawa wasiokuwa na shughuli ndio anayeharibu Bongo Flava. Kwa sababu hakuna haja ya kuwa na chawa. Chawa kazi yake nini? Kwa hiyo yani chawa kazi yake yeye umemwajiri aende kuwatukana wasanii wengine ili wewe ndio uonekane wewe msafi. Si ndio hivyo? Ndio kazi yako sasa. Kwa sababu mimi sioni haja ya wewe kuwa na machawa ambao wanaenda kuwataki wasanii wengine kuwatukana. Haisaidii. Aje na fact. Kama Hbaba kakosea, mwambie. Kwa sababu mtajifunza. Susheleo, mimi nitajifunza kama unaniambia kitu cha kweli. Usije kwa sababu ya matusi, usije kwa sababu ya kejeli. No, kama nimekosea niambie nimekosea. Mbona mimi nimwambia, bana mdogo wangu, ukishusha ndege hapa, sio nimemtusi. Ukishusha ndege hapa, mimi nitatembea sijavaa nguo. Si nilisema mwenyewe? Sio nimemtukana. Ukileta kwa sababu najua huwezi kuileta hiyo ndege. Ndio maana nikasema huwezi. Sio nianze kumtukana wewe hivi, siwezi kumtukana. Namheshimu pia, naheshimu kazi yake, naheshimu mapambano yake, naheshimu jina lake. Kwa hiyo inafikia hatua mtu unapotaka kumsema mtu, angalia unamsema vipi kwenye kumrekebisha, unamrekebisha kwa njia gani?
Mweleze ukweli ili ajifunze. Kuna vingine naye hajui. Mtu unaweza ukakosea usijue nimekosea. Ndio inavyotokea. Kwa hiyo mimi namwambia kitu ambacho anajua hata yeye akikaa anaona hapa kweli nilichemka, hapa nilikosea. Sasa huyu mtu wake anayekwenda kuzungumza hivi vitu awe makini na vitu anavyovizungumza, anamharibia ndugu yake.
Okay. Nimefuatilia kwenye Instagram account yako. Nimeona umepost baadhi ya clip za Diva the Boss ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi na mtangazaji wa pale Wasafi FM. Hizo clip zote nimesikiliza ni zile ambazo anamkubali Harmonize, anasema Harmonize ndo msanii namba moja kwa hapa Tanzania nadhani. Na sasa hivi since amehamia kule, ameacha kumuongelea Harmonize, anasema msanii wake namba moja ni Diamond na role model wake na vitu kama hivyo. Ulikuwa na maana gani kuposti ile clip ambayo inaonyesha Diva the Boss?
Mimi nimemkumbusha tu. Kwenye maisha ukiwa mkweli, ukweli wako ni siku ya kwanza. Kama uliweza kutamka Harmonize ndio msanii bora kwa sasa, basi limepita hilo. Lakini kule sababu upo kwenye kazi yako, mimi naheshimu kazi yako kwa sababu upo kazini unamtetea bosi, ni sahihi kabisa. Lakini tusipende kutetea mabosi kama mabosi wanakosea. Tusipende kutetea mabosi kama bosi hajafanya vizuri. Usipompa challenge bosi hawezi kufanya kitu kizuri, sababu wewe ni bosi wako wewe, sio bosi wa kila mtu. Kwa hiyo challenge ambayo wewe utamwambia kila kitu sawa sawa, umefanya vizuri, umefanya vizuri, mtu kakosea unamwambia sawa, hilo mtamdumaza. Mwambieni ukweli anapokosea ili ajifunze, aone hapa nimekosea, ngoja nibadilike, ama nifanye hivi ama hivi, au safari hii nije na staili mpya. Sasa kama wewe ndio ulizungumza Harmonize ndio msanii bora, sikuzungumza mimi. Kwa hiyo kwa mapenzi yake mwenyewe alizungumza. Mimi nimemkumbusha tu. Tukiwa tunazungumza tukumbuke na akiba maneno, sababu maisha hayana formula mzee baba. Basi lakini namheshimu kama dada yangu, nampenda na namheshimu sana, na yeye hilo analijua. Lakini inapofikia hili swala tusiweke utimu kumtetea mtu kwa sababu huyu ni fulani. No, kama mtu kakosea mwambie umekosea. Kama ulimkubali mtu sema mimi nilimkubali mtu, kwani ni dhambi? Sio dhambi. Nimesikia interview ya jana ya Kwisa. Mbona kaongea? Bana tu kusema na ukweli tuongee ukweli, Harmonize ndio msanii anayefanya vizuri. Si kosa. Sio eti mimi nikiwa na wewe mzee baba nikushabikie tu hata kitu ambacho wewe umekosea ama umezidiwa, niseme tu kabisa eti leo umshindanishe Bolt na Hbaba. Usain Bolt kweli na Hbaba ni sawa? Alafu tuweke kweli mita 100. Si hakuna hicho kitu. Tusibishane kwenye vitu ambavyo havina maana. Mimi nampenda dadangu, wasimamie kwenye ukweli. Ile ni media. Nimeona hata kuna formula moja wanatumia eti wanaenda sio mtaani, afu wanaandaa watu eti wanawaambia eti tuambieni. Yaani wanaandaa watu, wanawaeleza na kuwaeleza, afu wanawaambia eti tuambieni wasanii ambao wamefuria mwaka huu. Eti wanatutaja. Mimi nilicheka kwanza. Nilicheka kwa sababu hawanijui na hawajui maisha yangu. Alafu cha kwanza wamejichanganya kipindi ambacho attitude inafanya vizuri, eti baba ni wa moto. Sasa Watanzania wenyewe wameoneni nyinyi hamna akili na media yenu hiyo mtaiharibu. Msiingize utimu kwenda kutukana wasanii, msiingize utimu kwenda kuchukua wananchi mnaongea nao waje kutukana wasanii, msiwaingize wananchi kwenye mambo yenu nyinyi binafsi. Fanyeni mambo yenu, fanyeni kazi yenu. Kama redio imewashinda mseme, msitafute kushusha heshima za watu, hamtatuweza. Sababu mimi wewe hunijui, unahangaikaje na mimi? Mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Wewe unakaa Dar kila siku. Mimi na wewe ni sawa? Unajua mimi nalima? Unajua mimi na ng'ombe wangapi? Unajua mimi naishije? Kwa usikalili msanii ni gari. Usikalili hata siku moja. Na hayo wanaohangaika sijui gari gari gari. Mimi na gari nawashia huku huku niliko. Nakutolea tu mfano tu.
Okay. Bwana, kabla ya kuondoka lazima gari kwanza tuonyeshe.
Mimi nakuonyesha tu mfano. Imewaka haijawaka?
Imewaka.
Sasa tunabishana nini? Na nazima.
Okay. Gari inazimiwa ikiwa huku. Bwana, hii gari yako mzee wangu ndo tumekodisha tuvimbie mjini.
Mimi mzee baba ndo sasa nikwambie hivi, haina haja ya kuongea sana. Chuma unawashia huku huku.
Okay. Hatujakodisha.
Umkodishie nani? Na huku huku tu nazima mzee baba chua. Sasa uenda kubishana na mtu ambaye haendi na wakati. Kwa hiyo ni kwamba ni muda umefikia, sio kila mtu aonyeshe kila anachokitumia. Tuheshimiane. Sasa mtu unatuonyesha eti leo nimenunua nini nani, wa mashabiki hawajatupendea magari.
Mashabiki hawajatupendea majumba yetu, mashabiki hawajapenda mifuko yetu, mashabiki wametupendea kazi zetu za mziki. Tutoe kazi nzuri, video nzuri, tuwape mashabiki. Kama leo mtu ananipigia simu, bana singeli yako kali, Hbaba umemshirikisha Sholo Mwamba, safi kabisa, kwa sababu mimi na Sholo kwanza ambacho hawakijui, huu ni utani wa makabila. Wasukuma na Wazalamu ni watani. Kwa hiyo ile ngoma tumefanya watani. Sholo mtani wangu na mimi ndo Msukuma na yeye ndo Mzalamu. Tumelimaliza jambo letu kwa heri, watu wamelipokea. Ndio ngoma, ndio singeli inayofanya vizuri sasa hivi kuliko singeli zote, kwa sababu ni afro singeli, haifanani na singeli zingine. Ni amshapopo utacheza tu. Sasa fanya kitu kizuri watu wakusifie. Usifanye kitu kibovu afu ukawalazimisha watu wakusifie. Nini maana yake? Ichukue nafasi yake. Kama mtu anakosea mwambie unakosea. Kwa hiyo vile wanavyoenda mtaani kuwaaminisha watu waje, yani watu wanatengenezwa waongee uongo ili watu waamini sasa fulani labda ni hivi na hivi na hivi. Msiishi huko, mtaharibu media yenu, mtaharibu redio yenu. Heshimuni redio yenu, heshimuni media yenu, fanyeni mambo yenu binafsi ambayo yanahusu nyinyi. Hata vipindi vyenu badilikeni. Sio mkikaa sijui mnamsifia bosi wenu kila siku, mnamsifia bosi wenu. Lini umeona Azam sasa wanamzungumzia bosi wao? Tuongee ukweli. Lini umesikia? Yaani wakae waanze kusema bana Bakhresa, 1 2 3. Haya, tunachambua mpira hapa Bakhresa 1 2 3. Ah, sasa hivi ni muda wa filamu. Bakhresa 1 2 3. Huu ni muda wa Bongo Flava. Bakhresa hakuna. Yule ni boss. Ushaelewa? Ukiona watu wanadili hivyo basi ujue basi hata hivyo vitu labda sio vya kwao. Lakini hamwezi kukaa wote tu mnakaa mnamzungumzia kila kipindi, yani mnamzungumzia, alafu kazi yenu kuponda wasanii wengine. Kwa mfano Harmonize, asa kweli mnapata jeuri gani ya mtu ambaye hana muda na nyinyi, hana time na nyinyi, hawafikirii, nyewe mnamuwazia kila siku. Ya nini? Mmetengeza media kwa sababu ya Harmonize? Mmetengeza media kwa sababu ya wananchi. Fanyeni mambo yenu kwa sababu ya wananchi. Wafikishieni wananchi taarifa ambazo ni muhimu. Msidili na wasanii wenzenu fulani hivi na hivi na hivi. No, fanyeni vipindi vyenu, fanyeni kazi yenu poa. Mimi mwenyewe nipo. Msifikiri naogopa eti interview. Huwa nafanya nao. Na wakinialika naenda. Kwa sababu mimi siogopi kitu chochote, sababu sina beef na mtu na sina tatizo na mtu. Ukweli wangu utakusaidia na usipokusaidia haina shida. Ila ndio nimeongea ukweli sababu mimi ni Msukuma. Utanichukia kwa machukio yako, lakini mimi nimeongea jambo ambalo siwezi kukaa nalo hapa, halisaidii. Kama umekosea mimi nakwambia umekosea. Umenikosea nakwambia umenikosea. Sio nijibane. Ya nini? Kwa hiyo wasiaminishe watu uongo ambao haupo. Kila msanii ana nafasi yake. Kila msanii ana maisha yake. Sio kila mtu anapenda kutangaza maisha yake. Sio kila mtu anaweza sasa eti wanazungumza vile. Na kati mimi mwaka huu tumetoka kumpa mama yangu nyumba. Afu wao wote hao wanaongea waulize mama zao waishawapa zawadi gani. Yaani hutumia hata akili. Yaani huyu mtu mpaka kutoa zawadi kwa mama yake nyumba. Vipi? Kwa nataka niwaambie, chungeni heshima yenu, lindeni heshima zenu, fanyeni mambo yenu. Sisi hatuna tatizo na nyinyi. Msihangaike na sisi pia. Tuacheni tufanye mambo yetu na nyinyi fanyeni ya kwenu. Sina tosha. Kwa tatizo liko wapi? Kama wewe umeajiriwa, dili na bosi wako. Sisi tuacheni. Una shida na mimi nialike, nitakuja kwenye kipindi, nitafanya kipindi, nioji unachojisikia hata kuhusu bosi wako nioji, nitakujibu. Kwa sababu mimi napenda kuongea kitu ambacho ni sahihi, sio kumuongeongea mtu. Mimi sipendi kumzungumzia mtu kwanza. Napenda kuzungumza mtu ambapo anakosea. Hata mimi mwenyewe nikikosea huwa naambiwa. Ndio maana mimi mwenyewe nafuatilia, ninapokosolewa najua hapa mimi nimekosea. Sasa nani asiyetaka kukosolewa? Unafikiri nitakutafuta mimi nikupigie simu alafu nianze kuelezea? Wewe sio mtu wangu wa karibu. Unapodanganya umma mimi nakwambia hapa mzee baba umechemka. Kama uko sawa, tuko sawa wote pamoja. Kwa mfano sasa hivi kama anashiriki tuzo, tunaungana kwa pamoja, tunamsupport, apigiwe kula. Si ndio anawakilisha pale kwenye hizo tuzo, tutampigia kula. Na wale wengine ambao na wenyewe wanawakilisha sijui kwenye categories hizi za tuzo gani sijui, tutawapigia kula. Hakuna tatizo. Yaani tatizo alipo, tatizo ni kwamba fanyeni mambo yenu, msifuatie mambo ya wengine. Na hawa machawa muwatoe wote. Kama kweli mnapenda hii sanaa na mnataka tuendelee, achaneni na habari za machawa, wanaua tasnia yetu. Hiyo ni sahihi kabisa. Eti chawa anataka ajifananishe na mimi. Mimi sio chawa kabisa. Sasa mimi sio chawa, mimi ni Hbaba. Ndio maana niko Konde Gang Family, nipo na Harmonize, lakini mimi sizungumziagi mambo ya Harmonize. Watu washindwa kuelewa. Ndio maana chawa kwenye mkutano anakuambia kabisa, mimi kwa niaba ya bosi alinipigia simu akaniambia, umesha kusikia nazungumza hivyo vitu? Mimi najizungumzia mimi binafsi kwa sababu mimi ni mwazidi kwenye game Na muda mrefu kwenye mziki, najua vitu vingi kuliko wao. Na wakati wao wanakuja pia wengine tulitoa support, tulijitoa ili wao waweze kutoka, tulijitoa. Leo hatuonekani kwa sababu utimu wao, lakini wakati anahangaika ndugu yao, watu tulijitoa ili waweze kusogea. Kwa heshima ichukue mkondo wake. Tusichukuliane poa juu juu tu. Heshima ni kitu kizuri sana.
Anyways, tumeona Harmonize akiposti cover ya albamu yake na tumeona pia track list ambazo nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake. Tunaona wengi wakisifia kabla hata album kutoka kuwa itakuwa ni album bora. Kwako vipi, kwa sababu naamini utakuwa umeshasikiliza.
Wewe. Albamu mpya ya Konde Boy Jeshi kaua. Ameua. Ameua. Bonge moja la albamu. Kwanza ichoshi. Na ngoma alivyozipangilia, alivyozipanga mzee baba. Mimi nikwambie kitu kimoja, anayejua anajua tu. Alafu wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Hata ufanyaje, huu ni wakati wa Harmonize, wanatakiwa watu wakubali, tuwanyoshe mikono juu bana, kweli huu ni wakati wa Harmonize. Tumwache, ndio wakati wake. Yes, albamu ni kali, albamu ni nzuri. Sijui nikwambieje. Alafu bwana mdogo unajua kikubwa ana nidhamu, anajiheshimu, anaheshimu kila mtu, anajua anachokifanya, pia ana nidhamu ya kazi zake. Kama kazi sio nzuri hafanyi. Kama kazi anajua sasa hii ina malengo kwangu ndo anachukua. Na kwenye albamu sio hizo ngoma ulizosikia 20. Mimi nimesikia ngoma 80. Mimi nimesikia ngoma 80. Na nahisi mpaka sasa hivi yuko huko ngoma zimefika 100. Nahisi kama mkononi atakuwa na albamu 5 au 4 hivi. Kaamua tu ngoja nitoe kwanza hii. Kwa sababu kuna makolabo mengine mimi sitaki hata kuambia. Au wasanii wa Ulaya ambao tunapiga nao picha. Amo kashamaliza yani. Siku nyingi sasa mimi wajua muda mwingine uona kitu kinanikaa kinaamua tu niseme. Amo bana akafanya kolabo kubwa sana. Lakini ni mtu ambaye yani yeye kaamua kwanza acha hii albamu iende. Sababu na yenyewe ina wakubwa na ina watu wake. Alafu inakuja albamu nyingine kwa sababu mimi ngoma ninazozijua sasa hivi nilizosikiliza 80. Na sasa hivi yuko kule najua zimefika 100. Sababu Hamo anapenda sana kurekodi, Hamo anapenda sana muziki. Na ndio maana ndio msanii namba moja mwenye studio nyingi. Achana msanii tena kwamba mimi namiliki studio. Unasema unamiliki studio na wakati ni ya mtu mwingine. Hamo ana studio 5.
Unasema?
Ana studio 5. Studio 5. Umeona hapa tulipo? Hapa kuna studio 2. Kuna studio kubwa juu, kuna studio nyingine chini. Sawa? Ana studio anatembea nayo kwenye gari. Ya tatu. Ana studio nyumbani kwake. Chumba katenga sababu ya studio. Chooni kaweka studio.
Hbaba.
Si mimi ndo nakwambia, chooni kaweka studio, chooni kaweka studio. Kaweka mic, ameweka monitor huku, kaweka monitor huku, ameweka na kompyuta. Akiingia kama anataka kufanya jambo lake, anabonyeza bonyeza, anatafuta melody huku labda anaoga, afanya jambo lingine, lakini mimi hiyo studio nimeshuhudia mwenyewe. Studio 5. Sasa kuna mtu ka studio kamoja kelele nyingi. Mimi namiliki studio, studio yangu mzee baba. Ndio maana Konde hapendi kuzungumzia habari za studio. Kwa sababu hapo ulipo tu kuna studio 2. Kuna ya juu kubwa na kuna ndogo iko chini. Kwenye gari anatembea na studio yake. Ndio maana Konde anarekodi sehemu yoyote. Kuna ngoma tulirekodia mbuga za wanyama Serengeti. B-boy chukua vitu weka hapo. Vikasetiwa, akaanza kuimba pale. Chuma na ngoma ilivyotoka ni hatari. Hatari. Poli anarekodi chui anapita. Yaani
Chui Rayvanny au chui mnyama?
Chui wanyama, achana na nani hena chui wa kuchora. Chui wa kuchora wa nini? Wanyama wanapita, chui walipita, walikuwa wangapi? Watatu au wanne. Tunarekodi, chui wakapita. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kuna hoteli moja hivi mbugani, sio inaitwaje ile? Ni katikati ya Ngorongoro na Serengeti. Kwa tuliingia Serengeti sisi. Akarekodi ngoma yake. Wanyama wanapita, ni simba. Anakoroma pale tu anamwangalia. Ndio chuma kwanza ndio kinagongwa. Ndio ile ngoma ambayo Hamu aliimba sana. Kaimba sana. Wanyama wanapita tu pale. Bana yeye. Bana Konde anarekodi tu, analia, analalamika. Mimi nimekaa namwangalia, anasema kweli kuna watu hii ni kazi yao. Hii anatakiwa aheshimike. Ngoma ilivyotoka, baba, ndio ngoma ya taifa. Kuna ngoma moja itoa anaimba sana, amelalamika sana.
Unaikumbuka? Amefanya B-boy. B-boy.
Okay.
Ikianza B-boy. Ngoma ilikuwa tamu. Kwa hiyo ni kwamba huwezi kushindana na mtu ambaye Mungu kampa kipaji ambacho ni tofauti na wewe kabisa na unachofikiria. Kwa hiyo swala studio msizungumzie kabisa studio kwa Harmonize. Mnajicholesha. Niwaambie tu leo mnajicholesha. Na sasa hivi anataka kufunga kila gari zilizoko hapa aziwekee studio ndani. Sababu kaona wasanii wake wasio wanahangaika. Umo humo ndani ya gari akisikiza sasa, akipata labda melody nzuri anabonyeza anabonyeza anakula kitu, baadaye anamalizia anafanya finishing kule juu. Ngoma imeisha.
Okay, Hbaba, story ni nyingi sana na kama ambavyo nilianza kabisa mara ya kwanza nikutana na una madini mengi sana, una story nyingi sana ambazo za kurekebisha kwa namna moja ama nyingine kwa pale ambapo wamekosea hawa wasanii wenzako, lakini pia kwa upande mwingine kwa wale ambao wanajisahau kama ambavyo umeweza kumkumbusha Baba Levo na kuhusiana na bosi wake. Na tukianza kuongea hapa hatutamaliza. Mimi nataka nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wako, na of course umetoa ngoma mpya nimesikiliza. Kuna kurogwa sana, kuna kurogwa rogwa nyingi sana mule ndani mzangu. Unatupiwa makombola nini unayakwepa?
Jamani.
Wanaroga sana.
Amna, mimi cha kuambia tu ni kitu kimoja tu kwamba hivi. Unajua wasanii wamuamini Mungu na wakumbuke kuswali, waamini Mungu yupo. Mambo ya shiriki na nini waachane navyo. Hivyo ni vitu ambavyo havitawasaidia kitu. Kwa sababu mganga ataka pesa yako tu basi, na atakudanganya, atakutia ubaya na watu, atakutia ubaya na watu ambao unaheshimiana nao. Mwisho wa siku utajikuta wewe unaishi kwa kuamini maneno ya ndugu yako uliyemfuata ili akusaidie. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba tufanye kazi, tumwamini Mungu. Mungu yupo na Mungu atatusaidia, tukumbuke kuswali. Yaani pekee anaweza kukusaidia wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndio kimbilio lako kwa wewe mtoto wa Kiislamu. Na kwa wenzetu mkumbuke kabisa, mtu ni mmoja tu upande wenu, mheshimu kwa upande wenu pia. Yesu Kristo kwa upande wenu ndio mtu pekee anaweza kusaidia maisha yako. Na sisi tuna Muhammad ambaye ndio anatusaidia maisha yetu, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Kwa wote kwa pamoja tumeungana kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye wote tunasema Mwenyezi Mungu nisaidie, kwa pamoja wote, kwa sababu hatuna tena kusema huu dini fulani dini fulani. Tunaomba, tunapiga magoti kwa sababu ya Mungu. Kwa mimi naombeni wote jamani, tumkumbuke Mungu, tukumbuke kusali, tusijisahau. Mapito ya dunia ni mengi sana. Usifikiri umeyamaliza na usifikiri maisha umeyamaliza. Tukumbuke kuswali kwa sababu hujui kesho yako na hujui leo yako. Allah pekee ndiye anajua siku yako ya mwisho ni lini. Kwa hiyo tuombe, tukumbuke kuomba mwisho mwema. Usiombe cha leo, omba na mwisho mwema pia. Mwisho mwema kwako ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakusaidia. Kwa hiyo usimwangalie Hbaba, anaongea maneno mazuri lakini kavaa hereni. Huyu ni Hbaba. Lakini mtoto wa Allah ni Hamisi. Kwa unayemuona hapa juu ndio Hamisi na hapa ndio Hamisi. Kwa hiyo usichukue kwa kunitazama ndio ukaanza kunijudge. No, huyo ni Hbaba, muache kama Hbaba. Ukimfuata Hamisi, Hamisi ni Hamisi. Kwa upande wangu mimi nachoweza kusema tu watu wasiache kusubscribe Carrymastory, sababu hapa ndio habari zenyewe zinapotiririka. Unajua siku zote chawa akiwa anataka kumpandia mtu, anaangalia na mtu mwenyewe. Kama mtu ni msafi, chawa huwezi kuwa nazo. Kwa Carrymastory hawezi wakaishi na machawa. Yaani ni sehemu ambao watu wamejipanga, wanajua nini wanakifanya, stori zao zimenyooka, hawana upendeleo, ila nyinyi ndio mnajistukia. Saa zingine ni wetu watu wanahisi eti Carrymastory ana upande. Upande upi? Hana upande. Upande mnaotaka wenyewe kwa kujihangaisha, kwa sababu yeye akitaka kufanyia interview mwingine anakimbia, wewe upande huu. Kali hana upande. Ndio maana hata mimi nimeenda kufanya naye sababu hakuna upande. Anajitafutia riziki, yeye mwenyewe ni mtafutaji jamani. Tumsupport na tuendelee kumsupport. Tuachane na maneno porojo porojo hizi, tuachane nazo. Kwa hiyo mimi nasema habari ya mjini Carrymastory ndio habari ya mjini.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.
Kama unabisha jiue.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.